Ni golikipa mzuri sana Chagamba.
Yakubu.
Golikipa mzuri sana Yakubu, lakini overconfidence inatakiwa ipunguze. Sio kila nyakati unaweza kuanzisha wewe counter attack. Ni kama kwamba engineer, yani pale kwenye maendeleo ya mpira maana yake engineer kama akapiga watu singi.
Maigizo ambayo yanaisha kesho.
Kuambiwa kwa vizuri maana kupatikana kwa mabao 7 kwenye mchezo mmoja unaona ni na kwetu pia hata eneo la ulinzi.
Maana yake backline zote hazikuwa sawa.
Yanga soka siku itasaidia watu pia kuwaunganisha na sehemu zingine zingine kwenye vituo vingine vingine, kwa sababu tayari simamizi. Basi linavyokuja swala la sintofahamu asikataliwe.
Usikimbie kumkataa kwanza. Ndio. Kwa sababu hata mwanzo hakukataliwa.
Asikataliwe kabisa. Tulimkubali kama msimamizi na mchezaji akawa anacheza kwenye timu yetu. Sikutaka kuamini kama Aziz Andabwile adai
Uliamini kwamba anadai.
kwa sababu ya rekodi yetu. Unaona chuma kimeshuka kile cha Gamba.
Kipi?
Azam amepiga fagio pale, umeondoa vinasaba vya Simba na Yanga.
Ah, ndio.
Kwa sababu mimi huwezi kuniaminisha hivyo hajafika. Nimeona anapambana sana kutafuta Udiara, ni ile kwa sweeper. Sio kila golikipa mzuri duniani lazima sweeper. Sana na Miguel Gamondi amebadilisha timu yetu. Wala sio la kulizungumza chumbani. Timu imebadilishwa na hii ni funzo kwa walimu wetu. Uwezo. Lakini matamshi haya rafudhi lazima ni rafudhi ile rafudhi sasa ndio utakuta huyu akiongea tunasema Pemba, akiongea unajua itate nane.
Tofauti tofauti. Ni neno lile lile.
Yule mtu katema mate rafiki yangu wale kwetu hapo kama wanne. Kama anaenda huko yule mtoto rafiki yangu. Yule hajaanza kucheza mpira kana miaka 20. Na zile jezi zilivyokuwa jeupe nyeupe.
Eti mwenyewe amekubali.
Nikasema hii ni Taifa Stars yetu hii au kuna vitu vingine tu naona kama pasa useme ni nani, yani ni kama Emmanuel Neuer vile.
Au kuna Uingereza fulani. Ngoja.
Wakati futwe kibaya, baadaye unarudi unasema umekosea, haya wewe umekosea, lakini Yanga maklabu unaisafishaje?
Hapo kuna mtihani.
Ndio maana nikakwambia tumemalizana
Sababu kuna watu wanaoamini kwamba mmemalizana nyuma ya pazia. Niko zangu na Mohamed Makawila mitaa Mikoroshini Temeke kabisa, anakwambia huko wanakaa wajanja wajanja tu, watu ambao anaondoka na 2000 au na 5000 kazi hajafanya.
Si mipango ya Gamba bana.
Hiyo mpango kumbe.
Hii ni mipango ya mjini. Watu wengi tunatoka vijijini wakuja mjini kwa ajili ya kutumia zaidi akili.
Yes. Huko hakuna shamba.
Sasa si unaona hali zenyewe kwa nyeupe. Kwa hiyo lazima akili ziwe nyingi ili maisha yaweze kwenda.
Ngumu.
Kwa hiyo tunaweza katoka tuna nauli, baadaye ukashangaa mtu anarudi anakaa upande mmoja unakuwa na maumivu.
Kumejaa. Yaani upande mmoja wajisema huko kinachonifurahisha ni kwamba siku za kazi hakuna watu. Siku ambazo ni weekend sasa.
Tuna sisi tunajua sisi vyakula vyetu vya asili. Unaona, siona kijiji hiko.
Ya watu wamejaa.
Watoto kila kona.
Hey. Makawila, mtuzungumze jana Taifa Stars wamecheza.
Mwanangu.
Niseme tumecheza jana kama Taifa Stars, timu ya taifa.
Ndio.
Mimi nimependa ujumla wa matokeo.
Ndio.
Kufunga Kuwait goli 3 akakufunga goli 4.
Yeah.
Ni kweli kwamba eneo la defense labda hukuwa vizuri, lakini kupata goli 3 dhidi ya Kuwait sisi kwetu haikuwa kirafiki ile.
Ni kweli sisi hatuwezi kuwa na mechi ya kirafiki na Kuwait.
Ndio.
Miguel Gamondi ni mwalimu mshindani ambaye kama uliangalia mchezo jana unagundua kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye timu yetu. Yes, Stars ya kabla ya Gamondi ilikuwa ni Stars ambayo inatengeneza mazingira ya kuzuia, lakini inakuwa ni timu ambayo haiulizi sana maswali kuelekea kwa wapinzani. Lakini unamwona jana Miguel Gamondi tumecheza na timu ambayo iko daraja tofauti na sisi. Pamoja na ugumu wa mechi ambayo tumekutana nao, lakini unaona kuna nyakati ambazo tunaonekana na sisi ni timu ambayo tunahitaji kitu kuelekea kwenye upande wao.
Ndio.
Tunauliza maswali, hata magoli tuliyopata hatukapata bahati mbaya. Tulishambulia vizuri, build up inafanyika, kasi ipo, unaona sasa hivi mbele kwenye kushambulia tunapata mabao matatu. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza na inaonyesha kama tunaweza tukapata nini kama mwalimu Gamondi ataendelea kuwa na timu kwenye kwa muda ambao unakuja. Anaweza akatupa kitu kwa sababu kuna mabadiliko makubwa ambayo jana mimi nimeyaona kwenye uchezaji kwenye timu yetu. Yes, kwenye matokeo sio matokeo mazuri tumepoteza, lakini kwetu pia naweza nikasema ni matokeo mazuri kwa sababu tumeiona timu yetu sasa ikitengeneza mazingira ya kuscore. Kwa hiyo backline kweli hatukuwa vizuri, hata wao kuita kuwa vizuri, lazima hiyo tulizungumze.
Ndio.
Hata wao kuwa vizuri, maana kupatikana kwa mabao 7 kwenye mchezo mmoja unaona ni na kwetu pia hata eneo la ulinzi lote kwa jumla, hata golikipa wetu nafikiri ni golikipa mzuri, lakini alikuwa na overconfidence sana Chagamba.
Maana yake backline zote hazikuwa sawa.
Yes, yani kuna wakati unajua hata ukiwa umepoteza, hata ukiwa umetanguliwa, unapodaka mpira sio lazima kuanzisha kwa haraka. So kwa hiyo yeye kila mpira anakamata unaona ni mtu ambaye anataka ushapa kushambulia, wakati timu unayocheza nao ni timu ambayo ina daraja tofauti na yeye. Kwa hiyo lazima kuna mazingira anatakiwa ajifunze. Nafikiri ni bado ni bana mdogo, anao nafasi ya kujifunza na kujirekebisha kwenye mazingira ya utulivu kwenye eneo la goli. Ni golikipa mzuri sana Chagamba.
Yakubu.
Golikipa mzuri sana Yakubu, lakini overconfidence inatakiwa ipunguze. Sio kila nyakati unaweza kuanzisha wewe counter attack, sababu unapoanzisha counter attack Kama inapigwa turn over karibu na goli lako inakuwa ni sherehe. Na umeona jana sasa angalia kama goli la pili tulifungwa sisi.
Timu yako haijajipanga.
Ni goli ambalo hawezi kulikwepa yeye kwenye lawama. Ni goli ambalo amelizalisha yeye kwenye kutokuwa mtulivu. Yes, ni golikipa mzuri lakini utulivu ulikosekana. Unaona sehemu ambayo beki anamgadi mshambuliaji, inaenda kaokote mali, yeye anapiga, anaenda kumpasia adui, anascore. Kwa hiyo anatakiwa ajirekebishe kwenye mazingira ya kupunguza pupa. Ni golikipa mzuri sana sana. Mimi naona anaweza akawa ni future kwenye timu yetu ya Taifa Stars. Anaweza kaja kutusaidia. Yes. Ni golikipa mzuri sana.
Yup.
Unamuona kwenye one against one, kwenye save zake unaona anavyofanya, ana hesabu mzuri. Yaani ni golikipa mzuri lakini niko kitu kidogo tu ambacho mimi nimekiona kwa sababu jana nilikuwa nampima nimwangalie kwenye mchezo ambao unacheza na timu ambayo iko daraja la juu kuliko wewe, anakuwa ayana anakuwaje golini yeye.
Unakuwaje?
Kwa hiyo sana active.
Una react vipi?
Kwa hiyo nimeona mapungufu yake hapo hapo kwenye kureact, kuwa na pupa na haraka kwenye kila tukio ambalo mpira unaelekea kwake kutaka kuanzisha. Lakini pia ukiangalia hata aina ambayo anaanzisha ile mipira ni aina anaanzisha mipira, yaani hata mpira akirudishiwa anaupiga ni kana kwamba vile tuseme ni nani, yani ni kana kama Emmanuel Neuer vile.
Ngoja.
Wakati footwork bado anaadhimisha kuna vitu vije kwake, wakati vile vitu vinatakiwa vije taratibu.
Hemu.
Yeye anatakiwa abakie kwenye level yake ile ile ambayo anaweza kucheza. Asilazimishe vitu vingi sana viingie kichwani kwake au mguuni kwake wakati bado zile level hajafika. Nimeona anapambana sana kutafuta udiara, ni ile kuwa sweeper. Sio kila goalkeeper mzuri duniani lazima awe sweeper. Unaweza ukawa sio sweeper lakini ukawa better goalkeeper. Kwa hiyo asilazimishe sana kutaka kutoka kucheza mpira kwa miguu, kuanzisha mpira haraka haraka, hivyo ni vitu vidogo ambavyo anaweza akafanya kazi.
Ngoja watu waeleweshe watu.
Yeah.
Unapozungumzia neno sweeper unakuwa unazungumza tabia gani?
Yeah.
Kuna watu ambao hiyo lugha imekuja na ndege.
Sweeper yani ni tabia ya goalkeeper ambaye anapenda kucheza na miguu nje ya eneo lake.
Kama namba 5
Yani anatoka, yani sio tu kucheza na miguu, yani anatoka na miguu, anacheza na miguu nje ya eneo lake.
anatoka kabisa yani nje ya eneo lake, anakuwa kama namba 5 tu.
Yani yeye anaweza kuwa anasaidia hata kwenye useme kwenye ukabaji, kama anatoka sasa kwa kwenye sehemu ya goalkeeping kwenye ile milingoti mitatu anakwenda kusaidia eneo la ulinzi kiuchezaji. Sasa kile mimi naonaga ni kipaji ambacho mtu tu ana, yes, Mungu anampa tu mtu, sio kipaji ambacho wapo magolikipa wazuri kama kina David De Gea, alikuwa magolikipa bora, alikuwa sio maswipa, magolikipa wazuri tu akina nani ule, kina nani ya sema nani huyu bana huyu.
Sio kila mmoja atapewa. Kweli. Wapi Thibaut Courtois,
Akina Thibaut Courtois, unaona, yes, wengi tu, wengi ambao mimi wengi tu ambao kwa hiyo sio lazima uwe sweeper.
Keylor Navas wote walikuwa
Kwa hiyo Yakubu anatakiwa abakie kwenye kile ambacho Mungu amempa, asilazimishe kuingia, atakuwa bora zaidi mimi nafikiria.
akiwa bora zaidi. Lakini kuna viwango vya wachezaji ambao tuliwaita wakiwa ni wachezaji ambao walikuwa hawachezi mara kwa mara.
Yeah. Yeah.
Umevionaje?
Nimeridhishwa kwa kweli.
Umeridhishwa navyo?
Kwa jana nimeridhika kabisa. Sasa eneo la ushambuliaji wamecheza vizuri sana, lakini hata eneo la kiungo, yani mimi nimeona yani jana ni kwanza nilikuwa nasema hii ni Stars, ndio ile Stars yetu, mbona kama tumeazima timu nyingine tumevesha na zile jezi zilivyokuwa jeupe nyeupe.
Au ni maana Kuwait mwenyewe amekubali?
Nikasema hii ni Taifa Stars yetu hii au kuna vitu vingine tu naona kama pasa goli la pili rafiki yangu.
Au kuna Uingereza fulani? Oya oi.
Jana nimeona mpaka Bakari Nyondo mwenyewe rafiki yangu anatia samaki kwenye tenga, anahamisha rafiki yangu. Rafiki nikaona hii bana, hii timu kweli imekuwaje?
Ngoja. Kwa samaki kwenye tenga ndio kufanya nini?
Basi unachukua mali unaua hapa, unaitia kwenye tenga kwanza, alafu kama Pasco, kama alivyokuwa anapiga Pasco hawa zile.
Ndio unapeleka mbele.
Kevin Ondani, Pasco hawa, Bakari Nondo, vile vipaji vyao.
Bwana wewe. Ile kwa ile pasi ya goli la pili
Yule mtu katema mate rafiki yangu, wale kwetu hapo kama wanne. Kama anaenda huko yule mtoto rafiki yangu. Yule hajaanza kucheza mpira kana miaka 20.
akairudisha hivi.
Nabishana mpaka asubuhi.
Na yule atakuwa ameanza muda yule.
Ile mali kagusa kwenye ndochi pap kama ikawa yule mtu. Alafu anaitwa Mombo.
Mombo huyo. Mombo.
Hatari sana mtoto. Amenikosha jana, ukiniambia nirudie matukio ya kuangalia nitakuwa namwangalia yule mtoto tu. Yule mchezaji.
Utarudia tena goli la pili, utarudia tena goli la pili.
Yaani mambo yake alikuwa matukio alikuwa anafanya yule mtoto. Angalia bao lake alifunga kwanza. Ana papara ni anajua mpira na ana enjoy hivyo kwenye eneo la ulinzi, unacheza na timu yenye daraja kubwa kama Kuwait lakini ana enjoy.
La kifundi. Lakini bado una enjoy.
Yaani vile ndio vitu ambavyo anakosa wachezaji wetu wengi Chagamba.
Wakina nani unataka kuwasema wakina nani wanaovikosa?
Tabasamu unaliona. Wachezaji wetu ndo angalie kina Mzize kina Noah, angalie vile kama Momba anavyofanya. Kwenye eneo la box la mpinzani ukishafika, wewe unakuwa bosi Chagamba, wewe ni kama mteja kwenye bidhaa.
Yaani pale ndo refa anakuangalia zaidi kuliko hata wale wengine.
Yaani wewe manake pale hata mshika kibendera macho yake yote anakuangalia wewe.
Wewe kwanza unaguswaje?
Kwa sababu wewe ndo unamiliki nyeupe. Papara nini sasa? Angalia mashimo, weka mpira njiani, kama sehemu ya kupiga ipo, piga tondoke.
Kumbe anayo. Kumbe vipaji tunavyo.
Sasa Momba yule ndo star wa taifa sasa hivi Chagamba.
Mombwa.
Momba anaitwa. Jina lake mbona kama la Kizalamu afa anajua mpira. Mombwa.
Hatari.
Mombo, bonge moja na mchezaji. Hata yule mlangilangi yule naye mtu Chagamba.
Papa mzungu hivi.
Anachukia yani. Kama mali anaona kabisa mali hii kuna moja ile sopo kaenda kaipiga rafiki yangu. Yule Momba akalalamika sana rafiki yangu. Mimi niko chumbani tena hapa rafiki yangu.
Weka hapa, weka hapa.
Wewe kuna piga huko wapi? Sasa yule Momba usisononeke sana, hajaelewa huko. Sopo kaenda kaipiga naitwa nje rafiki yangu, yuko Mposi Boengo na spidi kama ile.
Wameelewa kwetu.
Piga vipasi tena watu enda kavamie. Yule Momba kaenda kapiga piga chini na akaona huyu mtu. Yaani mchezaji yote anayechukia nafasi yule mchezaji. Hapa baadaye akaenda kamgusa ile sopo kama.
Huyo yumo.
Muda mwingine wewe unaeka pale.
Unaweka hapa, watu tuko ndani humu, tuko ndani, weka hapa.
Na kwa hiyo mimi nimeridhika Chagamba. Nimefurahi sana na Miguel Gamondi amebadilisha timu yetu. Wala sio la kulizungumza chumbani. Timu imebadilishwa na hii ni funzo kwa walimu wetu. Huwezi kuwa na daraja kubwa kama unang'ang'ania kila siku kufanya kazi kwenye nchi yako tu. Leo tunamzungumza Pitso Mosimane hapa. Kama angebaki South Africa angekuwa na daraja alilonalo.
Angekuwa haimbwi.
Asingelipata daraja hili, lakini daraja hili kenda kulipata kwenye miamba ya soka la Afrika Kaskazini.
Ndio.
Kenda katengeneza CV. Leo hii ukizungumzia makocha ambao washakufundisha soka Afrika, lazima mtangulize Pitso Mosimane.
Kwenye nafasi kubwa na kwa mafanikio.
Yaani lazima mtangulize Pitso Mosimane. Leo anamiliki soka South Africa hapa. Injinia amemsikia jana zaidi ya watoto 300. Kama sio anasema zaidi ya watoto 3000. Anamiliki katika vyuo vyake vya soka. Kwa hiyo walimu wetu na hao waende wakapata experience sehemu nyingine. Wasing'ang'anie kwenye vilabu vya Tanzania.
Tuone wanatuletea kitu gani.
Tuone anatuletea kitu gani, kwa sababu ukimwangalia Miguel Gamondi Chagamba ana daraja kubwa sana la ufundishaji kwenye walimu ambao nawashuhudia kwenye soka kwenye bara la Afrika. Gamondi ni Argentina kama sikosei.
Ndio.
Yaani ukitaja walimu ambao wako ndani wanafanya kazi hapa Afrika kwa sasa, Gamondi ni mwalimu wa daraja kubwa sana. Ni mwalimu wa daraja kubwa kwa sababu ukiangalia Taifa Stars Chagamba wewe shahidi. Yaani kama wale wangevaa jezi nyeusi zingeandikwa Senegal, yani ongeza kupagaga sema labda Senegal. Kwa haraka haraka yani.
Na ule mchanganyiko wa zile rangi mle ndani.
Na zile rangi zile karakara, mtu kafunga nywele hapa kama Haaland. Kachukua mali mtoto kenda kaiweka kule rafiki yangu.
Ilikuwa hatari.
Kibongo bongo bado anabamiza tena.
Ile tena shaua nyoka.
Ukiwanyoka ndo inakuta mgongo wa mtu tena. Kama mtoto alikoweka kenda kuweka juu. Kuna mmoja yule alipiga kapaa.
Ikatoka nje ile.
Katoka nje. Basi ile pili kule kule tena. Kaka kule kwa sababu hamna mtu anaenda kule zaidi ya goalkeeper. Sasa ukipiga kibambi unakuta kuna miguu ya watu 30. Miguu 30 yani. Watu 15 wako pale, upitishe mpira chini unapitishaje? Kwa hiyo wamecheza vizuri, lakini pia kuna kitu wanatoa kama somo.
Ngumu hiyo. Wametoa somo.
Yule Momba anaitwa Momba. Yule Momba mtamzungumza sana.
Mombwa. Mombwa.
Jina lake gumu Chagamba. Sisi majina yetu ya Makonde najua Nkolosho ni nti. Sasa majina mengine.
Majina ya nini?
Majina yetu sasa Makondeni Nkolosho, nti. Hata kitabu sisi. Nto. Hivyo tunaondoka.
Hivi ngoja, kwani nyie mna matatizo gani Makawila?
Kwa nini?
Hebu sogea hapa.
Kwa nini?
Yaani kwani kwenye M mnaweka N?
Zile Nkapa. Wewe ukimwambia Makonde hata kana PhD, ukimwambia andike chumvi akakosea akaeka yeni. Yeye ushangae, acheke. Yaani lugha matamshi, yani Kiingereza cha Nigeria si unakisikiaga kile. Unaona anavodondosha ndio kama unavyoona Kiswahili hapa kikipelekwa bara, usitaki kutaja makabila ya watu wengine sio watani zangu.
Nakisikia kile. Ndio, ndio.
Kikipelekwa kwa wafugaji unasemaje Kiswahili kinavyotupa? Yaani neno unaweza kusema jiwe limetupa kwenye bati yani. Kwa hiyo yani lugha inaweza lugha moja lakini matamshi haya rafudhi lazima ni rafudhi hiyo rafudhi sasa ndio utakuta huyu akiongea tunasema Pemba, akiongea unajua Itate nane akiongea si Tanga.
Linavyo sound. Tofauti tofauti. Ni neno lile lile. Tate nane.
Sasa wewe na wewe Mchagamba naye rafiki yangu. Kama upo Tanzania.
Eti tate nane.
Tanga si tate nane swago swakaya. Au wewe sasa wewe una rafiki.
Kumbe.
Wewe na uko
Makawila, hebu tuzungumze, kuna kitu kimoja kimetokea wiki iliyopita hapa.
yeah.
Timu yako ikawa inasema kwamba inadaiwa, lakini ile sakata likaenda mpaka likafika mwisho.
Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya waliopanic, unasema kwamba kwa nini Yanga na madeni wakati uliposikia taarifa kwa mara ya kwanza?
Kwanza niliposikia kwa mara ya kwanza sikutaka
Nataka kuamini?
kuamini kama Aziz Andabwile adai
Uliamini kwamba anadai.
kwa sababu ya rekodi yetu. Chagamba usione kama nini, usione aibu kuzungumza ukweli au ndo dawa.
Ndio.
Rekodi yetu sisi ndani ya miaka mitatu
Ya kudaiwa. Ndio.
tumekutana na masakata mengi sana ya kudaiwa na kesi nyingi sana ambazo tumeshindwa. Kwa hiyo linapokuja sakata lolote linahusisha timu yetu, lazima mtu uwe na wasiwasi kidogo.
Kudaiwa. Kwamba inawezekana hii.
Yani hili lingesemwa labda ingeambiwa Azam, watu wangesema he, Azam ndo anadaiwa.
Ndio watu wangeshtuka sana. Makawila, sogea sasa hapa.
Lakini sasa sisi Yanga ukiangalia rekodi yetu ya miaka mitatu, mimi nilistuka kwa lazima ni mkweli, kasema hii nyingine tena tunaelekea kwenye mchezo wa kimataifa tena, mambo gani tena yanakuja?
Tena
Kwa hiyo baada ya wale jamaa wale wanasheria kuja kusema kwamba wao walifanya makosa, mimi bado sijaridhishwa nalo lile.
kutoana mchezoni.
Wao sisi kama Yanga katika kuingia makubaliano na hawa na wachezaji ambao wana wasimamizi, lazima wasimamizi tuwape madarasa.
Wajue sasa wanakwenda kufanya kazi na taasisi ambayo inapasa kulinda heshima yake kama taasisi. Kwa hiyo lile jambo tayari limeshatia doa sisi kama taasisi. Tumeshachukua muda mwingi kujitetea, hata kama wale wameenda kusema, kuna mwingine pale anaweza kusema yule inawezekana amesema Yanga wao wamekosea, labda Yanga tumeshamfuata, wamemalizana naye nyuma ya panzia.
Akombe washamalizana naye nyuma pazia.
Unaona? Inakuwa ni ngumu mtu kuamini kama kweli wale wamefanya makosa. Kwa hiyo iko haja ya watu wanaoshughulikia haya masuala kwenye klabu yetu wawe wanazungumza vizuri na hawa wasimamizi, kwa sababu tumeshakuwa na training ya kugombana na wasimamizi wengi kwenye timu yetu. Kwa hiyo linapokuja swala lolote la matatizo ya Yanga na msimamizi wa mchezaji fulani, linaonekana kama sisi ndio tuna tatizo. Kwa ili kuliondoa ili, maana yake tunatakiwa sisi wenyewe tuwe tuna makini kwenye kuingia mikataba, lakini pia wale ambao wanasimamia wachezaji tuwe tunawapa darasa kwamba hii ni taasisi kubwa.
Wapewe darasa.
Kama unajua kama kuna jambo unaona sio sahihi au halikuvutii, njoo kwenye klabu, nenda kwenye sehemu ambayo inastahili kuzungumzwa na mkamalizana huko, kwa sababu mimi siamini kama huko duniani mambo ya tofauti ya kimikataba baina ya wachezaji na timu hayatokei.
Tuzungumze.
Yanatokea, lakini yanamalizwa kwenye misingi ile ile ambayo mlikubaliana, kwa sababu hawa wanapokuja kukubaliana hawaendi TFF, wanakaa mezani, wanaitana pale Salamanda, wanakaa, unakuja bwana, unapewa na kahawa unakunywa, vile vitu sio bure, una ya baridi, maji ya GSM unakunywa, ukishamaliza pale unaondoka na kibunda.
Mezani wanamalizana, ndio. Kama ni maji ya baridi utapewa.
Kwa hiyo kama kuna mchuzi umebakia kidogo wakati unaohitaji, kama ikiwa hivyo, namaanisha kama ikiwa kuna pesa bado unadai, basi njoo kwa heshima na taadhima, kwa sababu Yanga sio Engineer Hersi. Yanga ni taasisi kubwa ambayo ndani yake kuna watu
Kuna wanachama humo ndani.
wanaiamini, kuna watu wamewekeza mafedha, makampuni natupa madili. Haya madili naona hayaji hivi hivi, yanakuja kwa heshima ambayo taasisi imejiwekea. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwa zinatokea sintofahamu kwenye klabu. Yaani hatusimalize mwaka bila kuwa na sintofahamu. Sisi klabu yetu ni kubwa, tayari tuna kiongozi mkubwa ambaye anafanya kazi nzuri kwenye soka kwenye bara la Afrika, kama sio kwenye timu yetu tu. Kwa hiyo lazima kuna mazingira nao tuwatengeneze, tuendelee kumpa heshima kule ambako wanamwamini pia kupitia sisi. Kwa hiyo hizi mambo mimi sikuvutiwa nazo, na niwape onyo wasimamizi wengine wachezaji, kama ikiwa ni kweli matatizo yalikuwa kwao, wasiwe wanapenda kukimbilia TFF, waende kwenye vilabu ambavyo wanaingia navyo mikataba, waende wakakae chini wanazungumza, kwa sababu yani sijui ni wanakuwa wageni wa kufanya kazi na taasisi, kwa sababu kama mimi Chagamba nafanya kazi na makampuni, najua utaratibu wa makampuni huwa yanakuwaje. Kwa hiyo taasisi pia sio jambo la Engineer Hersi kwamba utadai atatoa mfukoni tu hela kama ilikuwa anadai anakupa. Ni jambo ambalo linahitaji pia mchakato, watu wakae wajadili, bana tuna hili tuna hili, kwa sababu mimi siamini kama kuna timu duniani dai hivi. Lakini madeni unaweza ukawa unalipa kulingana na mazingira ulionao wakati huo.
Ndio.
Haiwezekani leo una biashara unataka kuuza jezi, unataka kwenda kaizalishe jezi, una bilioni 1 ndani. Usiende kutengeneza jezi bilioni 1 hii umlipe mtu anayekudai kwa sababu ya kukuletea chakula au maji. Kwa sababu chakula ndo basi, yani akizalishi kingine.
Lakini ikishaenda kwenye jezi italeta kingine.
Jezi maana yake unaona kuna, kwa hiyo unaweza kusema hii ngoja nitie kwenye jezi, faida nitakayopata sasa kwenye jezi nitamlipa yule mwenye maji ananidai.
Kingine kinarudi. Nitampa huyu.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo taasisi yote duniani unajua wewe lazima itengeneze hayo mazingira. Ndio maana wewe ukienda kusupply hiki unaambia bwana ukaja kusupply kitu fulani, huyu ngoja tumsubirie kwanza. Ngoja tukashughulike na mtu fulani ambaye akatuletea mashine. Kwa sababu hizi kamba au hizi pampu hazifanyi kazi bila kitu fulani. Kwa hiyo ngoja kwanza tukanunue generator kwanza.
Tukamalizane kwanza mengine.
Kwa hiyo ndio utaratibu huo. Kwa hiyo wao wasione kama ni uonevu, kama kuna pesa wamepewa nyingine ikabaki kama deni. Ni kawaida sana kwenye taasisi. Kinachotakiwa ni heshima na kujua kwamba brandi zimejengwa kwa muda mrefu, nguvu kubwa sana na akili nyingi imetumika. Kwa hiyo na wao wakishaanza kufanya biashara na timu kubwa wajifunze pia nao kuwa wana professional fulani, sio jambo dogo tu yani jambo la milioni 100 tena unasema unaenda TFF, baadaye unarudi unasema umekosea. Haya, wewe umekosea, lakini Yanga kama klabu unaisafishaje?
Hapo kuna mtihani.
Ndio maana nikakwambia tumemalizana, tumemalizana mapanzia, maana yake ndio maana huku mtu akaja kusema hivi jambo ambalo ukiangalia ile sakata lilivyokwenda unaona kabisa ni wale walikurupuka, na hii inaweza ikasababisha hata kumuondolea utulivu mchezaji kwenye kazi yake.
Sababu kuna watu wanaoamini kwamba mmemalizana nyuma ya pazia nyinyi. Ndio.
Yaani wasimamizi maana yake wao sasa hivi wamekuwa na muda mwingine na ndo kama vile yani mtu msimamizi yani si ndo zile ganji, sio hata sielewi rafiki yangu.
Ganji.
Sijui haja kushika pesa nyela sasa Chagamba. Huyo mtu anakurupuka mara kishabeba makaratasi kisha TFF rafiki yangu. Jambo lina wiki. Ulienda kugonga mlango akakataa kufunguliwa. Labda umekwenda kwa uongozi wa Yanga, bwana mimi nimekuja hapa. Vice President wa Yanga nimekuja, kuna moja kuna mbili kuna tatu.
Vipi?
Au mkurugenzi wa wanachama wa Yanga nimekuja, kuna moja kuna mbili kuna tatu. Wakakwambia bwana hilo sio la kwetu. Hapo ndo naenda kwenye sehemu nyingine. Lakini sasa wewe Kwa maelezo yako, maana sisi tunazungumzia maelezo yako. Ikiwa umemaliza nyuma ya panzia, basi huu mzigo maana yake lazima ubebe. Kwa maelezo yake mwenyewe anasema bana, tulikuwa tujaangalia vizuri, kumbe kulikuwa hakuna shida, tumemalizana. Haya, subiri Chagamba, usikimbie hapo.
Kulikuwa hakuna maelewano kitaarifa.
Tumeliangalia, tulikuwa tujaliangalia vizuri, hatujaliangalia vizuri kwamba je, wewe wao umesema walikuwa wanadai, si ndio hiyo tunalalamikia?
Ndio.
Je, wameona pesa kwenye akaunti? Maana akasema tulikuwa tujaliangalia, angetakiwa athibitishe kwamba sisi tulikuwa tunadhani tunadaiwa, kumbe na yule Andambwile alishapewa.
Aya, wao wanachokisema ni kwamba kulikuwa kuna sintofahamu, yani kutokuwa na mawasiliano mazuri, kumbe swala lilishaisha.
Ya nini sasa? Katika
Alivyosema swala lilikuwa lishaisha.
kwa hiyo ina maana Andambwile alichukua mzigo alafu
Hapo ndo sijajua. Maana hapo bado kuna sintofahamu nyingine.
sasa kama hivi ipo nyingi tu. Sasa kama msimamizi anasema yani tulipishana wao na mteja wake maana yake, si ndio?
Walipishana. Bila shaka itakuwa hivyo.
Sasa ina maana huyu itakuwa Andambwile alichukua mzigo afu hajaambia wale. Ni vitu wrong Chagamba.
Wao wanasema Andambwile walikuwa shamalizana naye, lakini wanaodai ni signing fee, wanavyosema mzigo wa
Yaani mzigo wa signing fee ndio wanadai klabu sasa, ambao walikubaliana kwa mujibu wake kwamba Yanga watampa ile signing fee, lakini na wao kutakuwa kuna cha kwao watapewa, si ndio maana yake?
ndio inavyosadiki. Kwa sababu inavyosadikia hata kesi yenyewe hakuipeleka yeye, alipeleka mwakilishi. Sasa kuna kitu kinavuruga eh?
Bado anatuchanganya. Na basi tuliache lipite tu kwa sababu halitasaidia kitu kama washatutia doa na nini, ni vitu vya ovyo ovyo Chagamba, havipasi kuendelea kutokea kwenye
Bwana mimi nataka kwanza Edi Kilio pamoja na Mbaruku kutoka Zanzibar wameniuliza nikuulize, unakwenda tarehe unaenda eh?
Zanzibar. Zanzibar nakwenda. Yeah.
Kwa hiyo wajiandae kupokea.
Lakini hapa kidogo kuna jambo jingine nataka nichangie hapa hapa. Viongozi wa Young Africans, kama tunajua wasimamizi wanatakiwa wawe na vibali kutoka TFF kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo, basi tusiwapokee kwa kuleta wachezaji. Tusiwe tunakuja kuzungumza haya mambo ya utaratibu ulioko na TFF baada ya masakata kuwa yanatokea. Kama msimamizi huyu huyu ndo alimleta Andambwile akiwa hana vigezo ambavyo kanuni za TFF zimeweka na akapokelewa kama msimamizi, basi linavyokuja swala la sintofahamu asikataliwe.
Sogea kwanza hapo. Na akapokelewa. Usikimbie kumkataa kwanza. Ndio. Kwa sababu hata mwanzo hakukataliwa.
Asikataliwe kabisa. Tulimkubali kama msimamizi na mchezaji akawa anacheza kwenye timu yetu. Kwa hiyo linapotokea jambo lote la sintofahamu tusikurupuke kumkataa. Ukishamkataa tu tayari unajenga tatizo kwamba kwa nini wanamkataa. Maana yake inawezekana hapa labda hawa wana mzigo kweli wanao waje hapa wanamkataa huyu kwa sababu kanuni na sheria zinawakataza. Biashara zetu nyingi sana tunazifanya Chagamba. Hapo kwa ukaanza kusearch hapa biashara zinazofanyika kwamba kila biashara ina vibali vyote, watu wakimbiana.
Kuna watu watazifunga.
Kwa hiyo Afrika tunathamini sana talent. Na dunia sasa hivi ndio iko hivyo Chagamba. Duniani kokote sasa hivi watu wanathamini talent. Haya mambo yako kwenda darasani yanakuwepo katika kutafuta vitu fulani fulani tu vya kufanya ile vya kutengeneza lami kwenye ujuzi ulionao, yani kwenye ile wewe unaona ndio ku verify.
Uwe verified. Uthibitishwe. Verified. Uwe verified.
Verified. Bado naokota okota tuition, usinikimbize kimbize sana.
Kwamba ndo unaongea Kimakonde kwani?
Yani hiyo lugha naichukua chukua pale, lakini bado sijafika huko. Nitafika naokota moja moja. Kwa hiyo yes.
Zanzibar unaenda Edi Kilio pamoja na Mbaruku wanakuuliza unaenda.
Eddie Kilio na Shembaruku Zanzibar, panapo uhai na afya, kwa sababu jambo lenyewe baada ya mipango ya Makawila, mbele yake, nyuma yake, kushoto na kulia na juu, kuna mwenye kulisaini.
Kuna mipango.
Kwa hiyo hili limepita.
Kwamba hili limepita.
Kwa hiyo hapo tena katika baada ya uhai na afya na mimi kupanga kwenda palipobakia, tunatakabar kwa Allah. Nikisema hivyo Shembaruku ananielewa.
Ashaelewa
Wale sasa si wale wamezama.
Mbona kule saa kama Damasa bado. Mimi Mayanga ataenda kweli?
Sijajua, lakini kwa Zanzibar nafikiri kwa Zanzibar sisi tulipaswa tuuze mchezo Chagamba, tulipaswa tuuze mchezo.
Si Hamasa bado. Kuuza ndo aje.
Yani kuuza mchezo ni kufanya promo, watu kujua kwenye nchi kuna nini usiku, majirani zetu kujua kuna nini usiku, bila kujali kwamba inawezekana hizi promo zinachelewa labda kwa sababu ya capacity ya uwanja tunakwenda kutumia, lakini pamoja na promotion ya kuita watu ndani ya uwanja, Yanga ni timu ambayo ina wadhamini wengi sana Chagamba. Tukiuza mechi nje pia, tofauti na yale matangazo yanayokuwa uwanjani, kuna wadhamini wengine watapata mileage huko nje. Mtu anaweza akachukua tu brand akaweka sehemu, kama kuna ronji kuna nini, ukaonyeshwa mchezo tayari brand kama imejitangaza.
Ndio.
Kwa hiyo tunayo haki pia, tunayo haja ya kutangaza mchezo nje, hata kama capacity ya uwanja wa Amani sio kubwa sana kama vile ambavyo mara nyingi tu tunatarajia kuona Yanga ikicheza kwenye mashabiki wengi, lakini tuipige promo mechi yetu, tupige promo Afrika ijue leo kuna mchezo wa aina gani.
Sasa.
Mchezo wa klabu bingwa na Yanga ni timu kubwa Chagamba. Tuwezi kwenda kucheza sisi mchezo kama tumefungia mwali chumbani. Tunahitaji matokeo, lakini yes, hivyo vitu vingine ukitaja taja hivyo utaonekana unavijua sana.
So bangi ile.
Kwa hiyo tunayo haja ya kupromote Na kuanzia hapa kwenye fine za kwenye mic za Finest, wanayanga, mchezo ni mechi ni ya kwetu, mechi ni ya kwetu na ni mechi ngumu inayohitaji kujitoa kwa hali na mali katika kuipa nguvu timu yetu. Mungu atakayotujalia kwenda pwani visiwani kwenda kushuhudia mchezo huu itakuwa ni jambo zuri, lakini watakaobakia ni sala na dua, kila mmoja kwa imani yake. Tuiombee timu yetu kwa sababu tunakwenda kucheza na miamba, tunakwenda kucheza na miamba Chagamba. Hii ni mechi ambayo kwa mimi, kwa jinsi kundi ninavyoliona, ndio mechi ambayo imebeba taswira ya kundi lenyewe kwa upande wetu.
Kwa sababu wale wote ni kama uzani wa kufanana fulani.
Yaani nakwambia Chagamba, yani hii ndio huu mchezo Chagamba huu.
Lazima umharibie mwenzako.
Huu ndio umebeba taswira ya kundi.
Ndio.
Ni mchezo wa kwanza, lakini unaweza ukawa ni mchezo wa mwisho vile vile.
Oho. Kivipi?
Yaani huu mchezo yapo matokeo ambayo yanaweza kumaliza kabisa malengo yetu ya kufika robo. Huu mchezo. Kwa hiyo sisi kama timu manake lazima tukaucheze mchezo huu ni kana kwamba mchezo ambao tunatakiwa tushinde ili tuende robo finali. Tusiucheze kwamba eti iko michezo sita tukaanza kushika calculator. Yaani hapa hapa, yani lazima tupate point tuweke, lazima tupate alama tatu. Tukikosa kupata alama tatu tumefeli kwenye kundi hili.
Mtihani ushakuwa mkubwa.
Tumefeli kwenye kundi hili.
Sawa. Hapa tuzungumze kitu kimoja. Mimi na hakika kabisa ya kwamba kwa wale ambao hawataweza kufika Zanzibar, na hakika skrini itakuwepo Jangwani.
Yeah.
Akili yangu inaniambia hivyo. Tunaanza na Bajuni au na?
Leo nadhani naanza na Mima.
Tumeshamtaja Mima.
Mimi sasa umemtaja kama unaimba bwana, kama from Academia.
Okay, sawa. Mima Yanga kutoka Mtoni Kijichi, Bajuni kutoka Japani, alafu wengine na DJ Saidu kutoka mitaa hii hapa.
Endelea sasa, ukikwama mimi nitakusaidia. Ya Kisuma 5G Temeke hiyo.
Ndio.
Endelea, washa kwama.
Ishakwama tayari.
Mwanangu Ahmed kutoka Arizona.
Arachuga, Arizona.
Chagamba rafiki yangu. Unamlisha mtu kwenye tope tena rafiki yangu. Mtu kwa Arizona mlisha achuga rafiki yangu.
Arizona Arachuga zimeanza mwanzo hizo.
Huyu mwanangu kutoka Arizona, USA, lakini Sheikh Umar kutoka Minneapolis, Minnesota.
Ahmed kutoka Arizona, USA, Minnesota.
Usio katamka vibaya ukasema post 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 Chagamba. Wewe ndugu zako wengi wako Shinyanga wapi?
Ndio.
Lakini mwanangu Jerome kutoka zake Florida, USA. Unaona balaa sasa hiyo?
Bado tunatembelea Canada USA, Canada USA.
Passport ni muhimu tena, la Sheikh Juma kutoka Canada.
Ai.
Unaona sasa? Lakini wanangu wa Dubai tuko pamoja, bila kuwasahau wanangu wa Tanga. Anteni watu wangu sana wa Chagamba. Takwenda siku kwenda kutafuna nini? Kuna matunda gani? Nanasi ni zipo bwana, sio mkulima. Takuja huko, lakini watu wangu wa Morogoro, wanangu wa Iringa tuko pamoja, wanangu wa Singida saluti sana.
Ndio.
Naona comment za watu wangu Chagamba, lakini kina Edi Kilio ndio tusizungumze.
Ndugu zako wa Dodoma.
Zanzibar maana yake inaisha kwa nyumbani.
Nyumbani hiyo.
Maana ukizungumzia yani Finest ni kama Wasafi Radio.
Ndio.
Yani ipo huku lakini ukienda Zanzibar maana yake yani kule pwani ndio kwenyewe.
Ndio nyumbani.
Kwa hiyo Finest Zanzibar ndio nyumbani na mimi nitakuja kama mwakilishi wa Finest Online. Kwa hiyo wadau wote wa Finest Online, Makawila nitakuwepo hapo.
Ndio.
Tukae tujadili mambo matatu, tupige selfie kidogo kama kumbukumbu, maana hii sio maisha ya zamani Chagamba.
Ndio. Kweli lazima ushahidi ubaki.
Tunapokutana kumbukumbu ziwepo, yes. Lazima zikatafune kidogo ngisi forodhani.
Ndio.
Kutoka pale nakwenda kwa sio mechi ya Yanga tu, mechi ya Azam FC nitakuwepo pale Zanzibar.
Na hapo chini ya mkono.
Chagamba na vipi bwana. Shehe wangu Abdul Karim Popati, CEO. Sasa hivi ni makamu wa rais wa kwanza wa Azam FC. Lakini umekuona chuma kimeshuka kile Chagamba.
Kipi hicho?
Azam amepiga fagio pale, wameondoa vinasaba vya Simba na Yanga.
Ndio, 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 ndio.
Kwa sababu mimi huwezi kuniaminisha kama Popat atakuwa na timu kabla ya Azam. Kwa hiyo kumfagia pale ni sahihi tu. Kasogeza kule juu kwa mtendaji mkuu pale kwa Mspain. Kiswahili chenyewe hajui. Famasia.
Yaani Kiswahili chenyewe ile.
Kuna kitu kinasukwa ujue na Sheikh Yusufu.
Sasa muone kuna kitu anakitafuta. Sasa kuna jambo.
Watu hawakuishia kwa mwalimu.
Wakashuka tena chini sasa.
Maana yake sasa hivi pale ndio maana nilikwambia yule Ibenge sasa hivi sio tu kocha, ni mshauri wa Azam kwenye michezo ya kimataifa.
Si mmesikia?
Kavuta akili kutoka Hispania ile sasa.
Yeye aiongea hata Kiswahili.
Sasa hivi Sheikh Yusuf uko serious sasa. Na hii Sheikh Yusuf sasa hivi kama utakwenda na ndege na boti, lakini kiti chako, kiti changu, kiti cha yule Mspain.
Sasa Mspain naongea naye nini?
Ni
Mchumali?
tutaongea mpira sina lugha za alama na hivi ishara tu. Kwa hiyo tutakuwepo pale, Mungu akipenda, siku ya game ya Azam nitakuwepo Zanzibar. Yes, mimi na ndugu yangu Popati amenihakikishia kwamba tutajumuika Mungu atakapojalia, pata hasa tutajumuika pamoja kwenda kuangalia Azam, kwa sababu kuna sehemu tunaitaka Chagamba na sehemu tunaitaka sisi kama Finest. Kuna nyakati lazima tujitoe katika kwenda kushuhudia matukio, sio tu kuangalia kwenye simu na nini. Unaweza ukashangaa internet imekata ghafla nini, network sio mzuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya michezo lazima tuende pale tukabadilishane mawazo na watu wengine, kukutana na watu wengine, ili na wao waende wakatupe madini, kwa sababu kuna watu Chagamba Hapati nafasi ya kushika mic, lakini ana madini sana ya mpira mengi.
Mengi.
Na wale watu huwezi kuwakuta hapa, kwa sababu hapa mtu hata hatazungumzia mpira, hapa atazungumzia habari za maisha yake. Lakini ukienda kumkuta kwenye eneo la ambao tukio la mpira linafanyika, unaona.
Utamkuta pale.
Lakini kuna jambo la soka school mbona kuzungumza Chagamba unanikimbiza.
Asi nimeona ada kama kubwa uiwezi hivi Makawila, unaiweza ile 600,000?
Ile biashara nafikiri nimemsikiza vizuri engineer, ni biashara ambayo yeye amechukua kutoka kwa Pisto, kama sikosei, kwa nilivyomsikia Pisto alimshauri miaka mitatu iliyoisha kwamba hii ni biashara pia nzuri ambayo unaweza ukaifanya kwa sababu kwenye nchi yenu hakuna. Wewe umekwenda South Africa Chagamba, umeona Mamelodi Sundowns nini anafanya katika vipaji na vile vile.
Ndio. Nimeona Kaizer Chiefs, nikaona Orlando Pirates.
Yes. Ya, na nilimsikia jamaa mmoja, kuna baadhi ya watu alimpigia ambao mimi niliamini ni wanafiki, walikuwa wanataka majibu fulani wapewe ili ionekane Yanga kuweka ada kama dhambi. Na yule jamaa akaambiwa, shehe, Yanga kama wana soka school, si ndio? Soka school ujue tofauti na academy. Watu wasije kachanganya. Soka school ni biashara ya elimu ya mchezo wa mpira.
Basi.
Basi haifungamani na Yanga. Yaani hii sio academy. Yaani ukitaka, hii sio Yanga timu ya mpira. Hii ni Yanga school ya mpira. Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili.
Ambavyo watu hawataki kuvichanganya.
Usivichanganye. Yaani leo Yanga ikianzisha brand ya kuuza labda maji, usije ukachanganya yale maji kwamba na Yanga mchezaji wa uwanjani.
Na Yanga mchezaji wa uwanjani
Kwa hiyo kuna timu ya Yanga, alafu kuna Yanga Soccer School. Yanga Soccer School haiwezi kuwa bure na haiwezi kuwa na gharama ndogo Chagamba. Football ni mchezo ambao una thamani kubwa sana duniani. Yaani unazungumzia hii ada kwa sababu haujui mafanikio ya mtoto yatakuwaje baada ya kusoma, lakini nakuhakikishia kama hii programu ikienda vizuri, ikafanikiwa ndani ya mwaka kupata wachezaji watatu tu watakaoenda kupata nafasi hata zile za kucheza, za kwenda kusoma kwenye academy za nje tu, kwa sababu malengo yetu tutengeneze watu ambao, vijana ambao wakenda kufanya usaili nje katika vyuo vikuu ambavyo tunaamini wao ni unazungumza kama La Masia.
pale. Sogea hapa Makawila.
Kwa hiyo Yanga Soccer School itasaidia watu pia kuwaunganisha na sehemu zingine zingine kwenye vituo vingine vingine, kwa sababu tayari sasa hivi unaona tuko na Pisto. Maana yake tutakuwa na ukaribu na Soccer School, Pisto Soccer School kutoka South Africa, tunaweza tukapata viongozi wa kutoka Algeria, viongozi wa kutoka Tunisia ambao pia wana biashara. Hizo akademi unazoziona huko Uarabuni sio bure Chagamba. Watu wanachanganya. Kuna mchezaji akitoka kwenye Soccer School anavutwa sasa na timu kama klabu inamhitaji sasa, ndio anakuja kwenye academy. Hapo tena kutakuwa hakuna malipo. Sasa sisi bahati mbaya hapa kwetu hatuna soka, yani soka la tuseme hatuna academy kama klabu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kama hatuna academy maana yake Yanga haina academy. Hii soka school ni biashara nyingine ambayo taasisi ya Yanga imeianzisha na inahitaji kupata fedha. Yaani pamoja na kutaka watu waende wakacheze mpira na kupata mafanikio, lakini kitu cha kwanza kwenye biashara yote inayolenga ni faida.
Kwanza.
Sasa hiyo unataka kona kona za nini?
Ili iweje?
Yaani kwamba sisi tuwe tuna malengo wale watu wa rangi rangi wale wanajaa wanapiga pasi na pisto ndio aende Ulaya akatoboe sisi tupate kitu.
Yaani ukatoe kitu bure, sadaka. Ah wewe. Haiwezekani.
Eli Saidi, hii program ni mzuri na nitamtafuta Engineer Hersi, nataka ni ambassador kuipromote sana hii program. Watu wanaweza sasa hivi kwa sababu unajua jambo lote linapokuja mara ya kwanza kwenye nchi kuaminika ni ngumu.
Ni kweli.
Lakini kwa ninavyoamini ushindani wa engineer, sababu engineer ni tunasema ni Makonde tunaita lingundu wangu.
Sasa hapo ndo unapotaka kunipoteza.
Lingundu wangu maana yake ni mbishi.
Kwa wewe ni lingundu wangu.
Mbishi. Mimi na Engineer Hersi katika ushindani yani wa mpira kwenye uongozi ni lingundu wangu kabisa. Ni mbishi, akubali kushindwa. Ndio maana unakuta mambo anawaleta, kuna baadhi ya watu hawaamini. Lakini nimwambie tu Engineer Hersi, tengeneza kile unachokiamini kwenye kichwa chako, kipo ambacho kinaweza kusaidia.
Hata kama watu hawakiamini bado wataamini kesho.
Hata kama atakiamini leo, lakini kesho atakuja kukupongeza. Kinachobakia sasa hapa ili ku approve watu wrong kikubwa, na mimi ndo nasisitiza sana, program isiishie njiani.
Sawa, kwanza kabla hujaendelea, umeona wao waliokuja? Hizo jezi walizovaa hiyo mechi inawezekana ikapatikana. Hizo jezi mbili si umeziona? Young African na nani?
Yanga na Munich. Zekana si kuna Club World Cup na Engineer Hersi mjumbe kule katika watu 8 wale.
Ah wewe. Uchukue kwanza kombe la hapa. Na yule akachukulia kwake.
Hii mpaka ung'oe. Si kuna timu 5 za Gamba. Timu ziko 5 zinaenda. Mbona kama uko singizini?
Sasa ukichukua si ndio unapata tiketi ya moja kwa moja.
Sasa hiyo umesema tiketi ya moja kwa moja. Lakini ni mbali, lakini ni ndoto ambazo zinaweza kutimia kwa sababu kama tunacheza maana tunasema ukiwa unaishi huwezi kuwa na huwezi kukata matumaini ya malengo.
Bado kila kitu kinawezekana.
Yes.
Sawa, tumalizie.
Sababu ndio hivyo nimekwambia. Yaani cha kumalizia ndio iko. Namsisitiza Engineer Hersi program isiishie njiani kwa sababu kuna watu unaona hata kwenye uzinduzi wa kwenda hakutaka hata kukaa karibu.
Walionekana
Yaani wanaona ni kama kwamba engineer, yani pale kwenye maendeleo ya mpira maana yake engineer kama kapiga watu singi.
maigizo ambayo yanaisha kesho.
Kuambiwa mnataka mfanye hivi ili maendeleo ya mpira patikane, sio kuokota okota watu hivi mnapofanya nyinyi kwenye timu yenu.
Hivi.
Sio, ushanielewa? Kwa hiyo pale Engineer Hersi Kakumbusha watu wanapenda kuweka kama bonus afu atengeneze vituo vizuri kwa ajili ya watoto.
Shakuelewa tayari.
Timu kwa anacheza bilioni 2 wakishinda.
Bibi.
Utasikia inatoka bilioni 2. Mechi ya kupita milioni 500 Yanga na Algeria. Hata weke bilioni 50. Wale Algeria wanakuja hapa hajakaa na hata 100.
Unapigwa.
Wanapiga vimwiko pa pa pa.
Vibao.
Pa masiara nini? Jana karudia tena ile zimbo ile shimo. Kajisahau rafiki yangu kakaa kule imepigwa pasi. Wa! Yaani ukiangalia tu wale kwetu na hawa darasa. Sisi tunajituma sana. Kama kwa hiyo Engineer Hersi amekuja kuwakumbusha watu kwamba jamani, mpira unataka tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wale watu hawezi kufurahia. Viongozi wa TFF mmeniangusha sana. Tukio kama yale hawezi kutoka Pisto, sio kweli.
Kama hawajaalikwa je?
Engineer Hersi sio kichaa.
Wewe umeona mwaliko wake?
Hersi Saidi sio kichaa, sio mchoa fadhila namna hiyo. Sio kichaa ambaye hajui ashindwe kujua nini mpira unahitaji. Kwani Hersi hajui kama chama cha mpira cha Tanzania ndio sababu ya yeye kufika pale? Hajui.
Anafahamu.
Afahamu hilo?
Anafahamu.
Kanuni na sheria zote za soka duniani ambazo zinafanya kazi hapa kwetu zinasimamiwa na nani?
TFF.
Hii soka school unaweza ukaisajili bila kupitia kwenye vyama vya michezo?
Sidhani.
Si lazima uende kuna vibali vitoke kule. Kwa hiyo Hersi hawezi kukosa kwa ikawa, lakini kama alikuwa amekosa muda wangetuma hata mjumbe tu.
Una hakika hakuwepo? Ngoja tufuatilie afu tutakuja na majibu.
Tufuatilia, mimi nakupa kazi, fuatilia.
Jumanne mimi nakuja na majibu.
Kama kuwepo mimi hiyo sitamalizana nao mwaka mzima nao mpaka uishe.
Kwa tumemalizana Bajuni.
Wewe nimemalizana nao. Yote kwa yote tusubirie michezo ya kimataifa ambayo ni burudani.
Weekend ijayo.
Acha gamba kidile mwali tena leo Jumapili.
Kimewaka hiyo Sunday.
Sunday leo. Kikiliso kinapanda sasa hivi kidogo.
So nkorocho.
Nkorosho natoka makonde zangu naacha sasa hivi. Lazima Chagamba kuna matukio utakutana, unataka kumomba mtu kwa mfano anakuja mama Tuna mama hapa unataka kumomba selfie, unaongea naye nini? Sababu mtu anapiga Kifaransa na Kiingereza cha kuokota, Kiswahili hakijui kabisa.
Nkorocho cha hivi, nkorocho cha.
Unamwambia hiyo mama Duna mama na kuelewaje? Na wewe una siku naweza nikadondoka tembo wa Ivory Coast hapa ndugu yangu. Ukataka selfie lazima kidogo naruka ongea sababu anza kuona kama jambazi yule. Huyu bana vipi na kidai chake atakunivamia.
Kama kanivamia huyu vipi?
Kwa hiyo kuna ruka lazima kidogo zijue. Kwa hiyo napiga kidogo vitusheni vile vitatu kwa ajili ya kupata kuwa na mawasiliano na watu wa mataifa mengine. Sababu tunaamini kwa level tunawafikia. Leo tunasimama hapa Chagamba, lakini mimi katika dua ninazofanya na ninachokiamini, finance after miaka 10 kuna sehemu za kwenda kushindana na watu ambao hata atakuwa amini kama amefika hapa.
Oh, tafuta watu warogwe.
Wala sio kuloga, mimi nakwambia Chagamba. Wewe naamini mimi Chagamba nakwambia. Kwa sababu yani wewe usife moyo Chagamba kuamini unachokifanya kama kitafika level ya juu. Hakuna mtu yoyote aliyoanza juu. Na mambo anahitaji vitu hivi, kwanza imani.
Viwili, vitatu.
Kwanza imani.
Imani. Cha pili
Pili malengo ya kufanya. Tatu Mungu ana bahati.
upewe bahati.
Mungu akupa bahati Chagamba.
Umeongeza cha nne jitihada.
Sasa ndio inasema ni malengo, maana yake kwenye malengo si kuna kujituma. Kwenye malengo maana yake kuna kujituma.
Ndio. Ndio malengo yenyewe.
Kwamba bana mimi nikisema bana nahitaji kesho nataka niende Kariakoo, maana yake nitaanza kuandaa nauli. Hiyo ni kujituma. Asubuhi nikiamka nitaenda stendi kupanda gari. Hadi nimeshatoka nyumbani. Kwa hiyo malengo maana yake ndio anasimama katika kujituma kwenye kama tunavyofanya Chagamba. Sio? Kwa hiyo cha mwisho hiki hii bahati ni kitu kikubwa sana Chagamba. Na hapa ndio sehemu ambayo Mungu anakataza tukata tamaa.
Lakini Makawila, mimi nina jambo kutoka kwa familia, wamesema hivi, hakikisha watu ambao wanawatumia salamu waonekane. Yaani kama kila mmoja anaweza akapatikana watu wakamuona ni vizuri.
Basi sasa Bajuni kwa mashariki ya mbali.
Bajuni nani? Ahmed kutoka Arizona akija tumuone.
Ahmed mwezi wa 12 inshallah.
Tumuone.
Mechi ya Simba, yeye alisema kuna mechi moja ya Simba Taiwai katika michezo hii ya kimataifa. Kuna mechi moja atakuja kuiangalia. Kwa hiyo nafikiri ataingia hapa. Lakini Sheumale mpaka mwakani. Ndugu yangu Jerome, Mungu akijalia mwezi wa pili. Lakini mchungaji Kapela Joshua, kutoka mtu rafiki yangu msahau mtu rafiki kutoka USA atakuja hapa, yuko hapa na kuna baadhi ya miradi yake ipo, kwa hiyo lazima aje atembelee tembelee kidogo, tutakuwa naye.
Bwana usikumbushe.
Lakini DJ Sedu yuko nyumbani kabisa, huyu mwanangu ambaye tutakuja naye na ni mdau wetu mkubwa, tutakwenda kupiga pale pale, sio kioo, kitakwenda pale tutazungumza naye, ni mdau mmoja kati ya wadau wakubwa Yanga naye yumo.
Inabidi siku moja tumfuate.
Kwa hiyo tunapongeza wadau wangu wameendelea kuniunga mkono pamoja na kuwa sio chochote. Maana mimi Chagamba sio chochote bana. Kwenye mpira kuna mijitu tunazungumza mpira kwenye nchi hii mikubwa kuliko mimi.
Mpaka unakaa chini unasikiza mara tatu.
Kuna mishabiki ya Yanga mikubwa yani kuna, lakini unaona leo Makawila yuko Mikoroshini anatoa slogan inatumika Yanga. Ndio bahati hiyo, nakwambia izidia bahati.
Sema kwenye kumalizia bwana, unajua wanajeshi wanaweza kukupa adhabu huko, mtu mmoja anakuambia panga mistari mitatu.
Sasa hiyo inakuwa balaa hiyo rafiki yangu. Halo,
Kwamba panga mistari mitatu.
alafu uko peke yako.
Uko peke yako ameukamata. Haya, panga mistari mitatu hapo.
Watu wengi wamesema kina nani?
Madaka madaka. Unaambia paka mistari mitatu kwa peke yake bwana.
Wewe.
Shukrani sana.